Gilly Bonny Online TV.
Leo hapa tulikuwa na kikao kati ya serikali na wadau wa shamba la Mkulazi la Mbigili, Mkulazi 2 pale wilayani Kilosa mkoani Morogoro, ambao msingi wa kikao hichi ni matokeo ya ziara yangu niliyoifanya tarehe 13 mwezi wa 8 mkoani Kilosa kutembelea maendeleo ya mradi wa Mkulazi unaotekelezwa na kampuni ya Mkulazi Holding Company Limited pale Mbigili, lakini pia kutembelea wakulima wadogo wa nje wa miwa ambao wanalima kilimo hichi cha miwa pale pale Mbigili. Kwanza nimeridhishwa sana na maendeleo ya mradi unaoendelea wa Mkulazi pale Mbigili, maana Mkulazi 2 nimeshuhudia kwamba hekta zaidi ya 1500 zimeshalima miwa na miwa ipo ya kutosha. Lakini nimeona ujenzi wa miundombinu ambayo iliyoboreshwa ya barabara za mashambani ambao kwa kiwango cha changalawe barabara zinaweza kupitika mwaka mzima. Tumeona ujenzi wa mabwawa unaoendelea ambao mabwawa matatu yapo katika hatua mbalimbali, lakini pia tumeona ujenzi wa nyumba za watumishi, ujenzi wa ghala ambao la kuhifadhia vifaa mbalimbali. Tumeona ujenzi wa ofisi kuu, lakini pia tumeona ujenzi ambao mahali patapoweza kujengwa kiwanda kikuu. Kwa hiyo maendeleo ya mradi ni makubwa sana na imeleta matumaini kubwa kwa dhamira ya serikali kutimiza lengo la kupunguza upungufu wa sukari hapa nchini. Lakini pia nimeona maendeleo ya mradi unaoendelea kule Mkulazi 1 ambao tumeanza tangu mwezi wa 6 kule kata ya Mkulazi, kijiji cha Usungula, tarafa ya Ngerengere mkoani Morogoro, ambao kwa sasa tumeshamaliza kulima zile hekta 200 na lengo letu ni kupanda kitalu katika hekta 25,000 na baada ya miezi 6 kuhamisha kitalu A hicho na kupeleka kwenye kitalu B cha hekta 200 chote ambao sasa na ekari 500. Baada ya mwaka maana yake tutahamishia kwenye shamba kuu la Mkulazi, na lengo pia ni kuboresha miundombinu yote kuanzia barabara za mashambani na barabara ya kutoka Ngerengere mpaka Mkulazi, pamoja na huduma zingine za jamii kama maji, umeme, pamoja na miundombinu ya elimu. Lakini kubwa hasa ni leo, kikao cha leo ni matokeo ya maelekezo niliyoyatoa pale Mbigili. Baada ya ziara ile kuna mambo kadhaa ambayo niliyabaini, ambao moja kwamba miwa ya kulima iko tayari, lakini soko lilikuwa sio la uhakika. Lakini kwa juhudi mbalimbali za serikali tumeamua kwamba miwa ile sasa tumefanya makubaliano, wakulima wamefanya makubaliano kuiuza miwa ile katika kiwanda cha Mtibwa pale Morogoro, na hii ni kutokana kwamba pale yani kiwanda ambacho chetu ambacho kinatarajiwa kuanza kufungwa mwaka huu muda wote ule. Hii ni kutokana na kuchelewa kwa kule tulikopeleka kiwanda, kwa sababu kama mnavyofahamu ndugu wananchi, ndugu wakulima, hakuna duka linauza kiwanda cha sukari. Viwanda vyote vya sukari vinatengenezwa kutokana na oda au na mahitaji ya mahitaji ya nchi au taasisi husika inahitaji kiwanda. Kwa hiyo wakati tunatoa oda kulikuwa na foreni ambao ya wahitaji wengine wa viwanda hivyo walikuwa wanatengeneza. Na kiwanda ukitoa oda kinachukua zaidi ya mwaka mmoja kutengenezwa na kufungwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tumekuta viwanda vingine viko kwenye oda viwili vitatu. Kwa hiyo vinachukua maana miaka miwili mitatu alafu ndio cha kwetu kianze. Lakini kiko kwenye hatua nzuri na uhakika kwamba kiwanda kitaanza kuja nchini muda wote na kuendelea mambo mazuri. Wakati huo kwa sababu wakulima tayari miwa iko tayari, kwa wakati huu sasa kwa muda mchache miwa hii tunaiuza, wakulima wataendelea kuuza pale Mkulazi hii miwa ya kwanza. Hiyo ya pili basi tutaendelea kutafuta utaratibu mwingine. Kwa hiyo Tumeita hapo sababu miongoni mwa maelekezo nilitoa siku ile baada ya kuangalia kubaini yale yaliyotokea, moja ni hilo miwa iko tayari, lakini la pili tuliona kwamba taratibu za fedha mkopo ule kutoka kwa Azania kwa wakulima zingine zilikiuka utaratibu ambao wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo tukatoa maelekezo kwamba wakae ili wapitie mkataba wenye upya kati ya zile pande tatu, yani za NSSF, Mkulazi pamoja na Azania, kwa sababu hawa ni familia moja, ili tupate yani ufahamu na mauelewano pamoja kwa taasisi hizi ambazo zote ni zinatoka kwenye familia moja. Baada ya hapo nilielekeza kwamba wale walioingia mkataba wa pande tatu, kwa maana Azania Benki kwa maana ya kutoa fedha za mtaji kwa wakulima kulima miwa, lakini pia Mkulazi kwa ajili kama soko la kununua miwa wakulima, lakini pia kama na wakulima wenyewe kupitia chama chao cha msingi cha Magore na wakulima wenyewe kupitia vyama vyao vile vitatu vya msingi wakae pamoja kupitia upya ule mkataba. Kwa baada ya maelekezo hayo, lakini pia tuliambia tume ya ushirika kwamba waweze kupitia upya kama taratibu zilifuatwa. Kwa hiyo baada ya hao wadau, baada ya maelekezo yao, waliomba serikali kwamba tuweze kuwaongoza na kuwasimamia hicho kikao. Ndio msingi wa kikao hichi cha leo, kwamba tulikuja kukaa nao pamoja wadau hawa ambao ni Mkulazi Holding Company Limited, kuwepo NSSF, Azania Benki, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Bodi ya Sukari, Magereza, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, serikali ya Mkoa wa Morogoro, wote kwa pamoja tumekaa ili kuangalia yani namna gani bora ya kuweza kuwasaidia wakulima hawa. Moja, kuuza miwa yao, lakini pili, kuendelea kuendeleza kilimo cha miwa pale Mkulazi. Na hasa ukumbuke kwamba hawa wakulima walishapata mkopo wa zaidi ya bilioni 2.7 kutoka Azania Benki kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha miwa pale, lakini pia wana mkopo wa zaidi wa milioni 652 kutoka kwa watoa huduma wengine iwe waliowapa pembejeo, kwa mfano mbegu, mbolea na madawa kwa ajili ya kupanua kilimo kile. Kwa hiyo baada ya majadiliano yetu hapa ya kina, tumekubaliana kwanza, moja, nimeelekeza kwamba kwende kufanya uhakiki wa madeni yote ili kuangalia thamani ya fedha ya madeni hayo na uhalali wake. Lakini pili, jambo lolote lisifanyike bila kuwashirikisha wakulima wenyewe. Yaani wakulima wenyewe, wakulima kupitia vyama vyao vya msingi na wakulima kupitia chama chao kikuu cha msingi. Tatu, kufanyike uhakiki mwingine wa mashamba ya wakulima. Kuna wakulima ambao wamekopa Benki ya Azania, kuna wakulima wengine hawajakopa. Lakini pia lingine tumekubaliana kwamba malipo yote ya wakulima yapitie kwenye akaunti zao Benki ya Azania ili kufanya kwamba cash flow yao iweze, hela mzunguko iweze kuonekana, kwa sababu akaunti zao zimelala kwenye akaunti. Ule mkopo walipewa tangu mwaka 2018, lakini ule mkopo umegeuka umekuwa mkopo chechefu na umekuwa kwamba una taswira mbaya katika Benki ya Azania na hata Benki Kuu. Kwa hiyo lazima ili kufungua zile akaunti, yale malipo yapitie Azania Benki ili kuwepo na mzunguko, lakini pia malipo yale yakipatikana, sehemu yapunguze sehemu ya mkopo wa Azania na sehemu walipwe wakulima ili waendelee kuhudumia mashamba yale. Na tumekubaliana asilimia 72.62 iende kwa wakulima na asilimia 27.38 iende Benki ya Azania kupunguza ule mkopo. Tunafanya hivi ili kuzungusha ile account na cash flow ionekane, ili account ile iwe hai, ili Azania waendelee kutoa huduma zaidi ya mkopo kwa wakulima hao. Lakini lingine tulichokubaliana kwamba deni lile la watoa huduma yote yasilipwe bila kwanza kuhakikiwa, ili tupate uhalali, na wote kwamba wanaodai ama wakulima wawe na subira kwamba madeni yao yote yatalipwa ndani ya muda mfupi. Lakini pia tumekubaliana katika kikao hichi kwamba kuwepo na kikao kingine kati ya Azania Bank pamoja na Mkulazi pamoja na wakulima ili wapitie upya mkataba wao ule wa utatu ili kujua mahitaji ya sasa na mkataba ukoje.
Lakini mwingine ambacho tulichokubaliana katika hichi kikao kwamba tumeunda timu ya uchunguzi na uhakiki ipitie kwanza uhalali wa madeni yote, lakini la pili thamani ya fedha zilizotolewa, la tatu na uhakika wa shamba lote, ili tujiridhishe kabla ya kwenda kwa wakulima ili kuambia deni lao halali ni hili kupitia vyama vyao vya ushirika. Tumeyafanya haya kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya wakulima, badala ya wakulima kuja kupewa deni wakati mwingine labda halina uhalisia wa gharama zilizotumika pale. Lakini la tatu kwamba tulinde sekta hii ya sukari, kwa sababu hela hizi Azania walizotoa ni hela za umma, ni hela za Tanzania tulizowekeza pale. Lazima tuhakikishe kwamba hela hizi zinalindwa na zinarudi kwa utaratibu kama walivyotoa. Lakini pia tupae uhai wa sekta nzima ya kilimo na tasnia ya sukari, kwamba na pia tuwape imani taasisi za fedha zinazoendelea kutusaidia kukopesha wakulima, kwamba wakikopesha maana yake kuwe na uhakika wa pesa zao kurudi. Kwa hiyo tumetoa muda ndani ya wiki mbili tume hii maalum ikamilishe kazi yake na kuleta ifikapo tarehe 15 mwezi wa 9, ili kwamba kama serikali na wadau wote kwa pamoja tafute way forward, namna gani tunaenda kuendeleza mashamba ya wakulima, namna gani wakulima wanaendelea kuuza miwa yao na kuongeza kipato, namna gani tunaweza kuongeza kukuza kipato na uchumi wa wakulima na taifa kwa ujumla. Lakini lengo kubwa ni kuendeleza sekta na tasnia ya sukari ili kwamba tumalize tatizo la sukari hapa nchini. Ni matumaini yetu kiwanda hichi cha Mkulazi 2 kikianza kazi mapema mwishoni mwa mwakani, maana yake kwamba inakwenda kuzalisha zaidi ya tani 50,000 na kumaliza na kupunguza tatizo la sukari hapa nchini. Na wakati huo sasa hata bei ya sukari zitaanza kushuka kwa sababu tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuzalisha sukari wenyewe hapa nchini. Ni matarajio yetu kwamba kutakuwa na viwanda viwili vinatarajia kuanza uzalishaji wa sukari hapa nchini mwakani. Kimoja ni hichi cha Mkulazi 2 pale Mbigili Kilosa Morogoro, cha pili ni kiwanda cha Bagamoyo Sugar kule wilayani Bagamoyo mkoani Pwani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.